Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Radio Bayana. Mimi ni Mdarisi Mdadisi, tuko katikati ya mji wa Malindi leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba Day. Tumeweza kuzunguka mji huu wa Malindi na kuangalia kama je, kuna hali ya sintofahamu, kuna maandamano yanaendelea ama vipi kuhusu swala la maandamano. Lakini tumepata kuna utulivu, japo tumeshuhudia vijana wawili watatu wakijaribu tu kurusha mawe hapa na pale, lakini polisi wameweza kuwadhibiti. Lakini hapa naye mshikadau, kiongozi na wa vijana na pia ni mwanaharakati na ni kijana wa Gen Z. Wacha tusikie kauli yake kuhusiana na siku hii ya leo na maandamano kwa vipi. Vipi ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amazon Sonje James, yeah. Naona Malindi tumetulia kabisa, hakuna maandamano huku. Tumetulia kabisa, hakuna maandamano yoyote kabisa. Sawa, nikushukuru sana tu kwa hii hali imetulia, watu wanafanya kazi bila shida kabisa. Malindi imetulia, haina maandamano.
Labda maandamano haya unayazungumziaje? Yamekuwa yakiendelea. Tarehe 25 tuliona maandamano serikali, vijana wakiweza kubishana na serikali kuhusiana na makumbusho ya yale yaliyotokea tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka jana.
Mimi ningesema kwa maoni yangu mimi binafsi, ningesema saa hii ningeomba serikali ya upinzani ikatulia kidogo, ikampatia nafasi rais wetu akang'ang'ana kwa udi na mali ili kuweka uchumi ukamilifu. Che, hiyo ndio ninavyoomba serikali, watu watulie, tulie yaani tutulie, tusiwe na maandamano, tumwangalie rais wetu kama ataendelea kupandisha bidhaa ama atashukisha bidhaa. Maoni yangu mimi ni kumuunga mkono rais wangu, ninaamini atateremsha vitu.
Hawa ni vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana, si upinzani, na ni vijana kama wewe. Labda una ujumbe gani kwa vijana wa Gen Z?
Mimi nachoomba vijana wenzangu wa Gen Z, tuko kwa maandamano ya hapo nyuma nyuma tarehe 27, tarehe 25 na leo tuko tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa maoni yangu ningependa vijana ambao hawakutoka kwa maandamano, kwa maoni yangu nasema wamefanya vizuri, wamefanya vizuri sana, kwa sababu mtu utatoka kwa maandamano kufanya maandamano, kuna wale watakufa, wale watajeruhiwa, wale watapata shida nyingi, na wazazi wao ni walala hoi kama sisi ama kama mimi. Yaani ningeomba vijana tutulie kwa hayo maandamano. Mimi nachoomba mimi ni tutulie, tutulie sana yani.
Kwa hivyo unapinga maandamano ama unaunga mkono?
Mimi ninapinga maandamano, mimi ninapinga maandamano. Mimi ninapinga maandamano kwa asilimia kubwa. Ninapinga maandamano kwa 90%, ninapinga maandamano kama mwana Gen Z. Kama ni maandamano ni tukae kama Gen Z, sio tufanye kutumwa na watu, tukae kama wana Gen Z. Tushirikiane, tuongee. Kama ni maandamano yawe ya free and fair. Setu tunaenda maandamano, tunaenda kuvunja maduka ya watu, huku tunaiba, kuna wengine wanaiba, wanapiga mawe askari. Pia mimi ninapenda maandamano ya amani. Mahesabu ya kupiga mawe askari sipendi. Tunapenda kama ni maandamano ya haki na tuende ya maandamano ya amani.
Shukran sana mwenzangu, na umeweza kusikia maoni yake jinsi ameweza kuzungumza. Yeye anasema anapinga maandamano wala haungi mkono. Kwa kutoka hapa katikati mwa mji wa Malindi leo tunaona biashara zinaendelea. Mkabala na mimi ni duka la jumla la Naivas ambapo maandamano ya tarehe 25 mapema mwezi uliopita tuliona duka hili lilikuwa limefungwa, lakini leo hili duka limefunguliwa, watu wako biasharani, biashara zinaendelea, hakuna tatizo la usafiri. Kwa hivyo kuona tu kwamba tutazidi kukita kambi hapa, tutazidi kufuatilia ili tuone hali inakwenda namna gani. Mimi ni Mdarisi Mdadisi.